Na sasa hivi HARMONIZE bwana yupo katika shida moja, anasumbuliwa na mapenzi. Ukiwa kama rafiki wa karibu wa HARMONIZE, najua nyinyi ni wana, kuna chochote cha kumshauri pale katika mahusiano yake?
Wewe na kwenye category za tuzo unajisikiaje?
Yeah. Najisikia vizuri, najua tu kwa kwanza najisikia faraja sana kama msanii kwa sisi kupata tuzo zetu za Tanzania.
Yes.
Tumekuwa tukisafiri tukienda kwenye tuzo mbalimbali, lakini leo nimesimama kwenye red carpet nchini kwangu na nimekuja kwenye tuzo ambazo ni tuzo za kwetu. Ni faraja kubwa sana.
Na hizi tuzo zimekuwa ndo mara kwanza za serikali kuwa katika tuzo za serikali.
Yeah.
Wewe kama Nandy una kipi cha kuongea kuhusiana na hizi tuzo?
Well, niwapongeze serikali kwanza, kupongeza kamati nzima, sio kitu kidogo kuandaa tuzo. Umeelewa, changamoto zipo nyingi, mapungufu yapo mengi, lakini tunashukuru kwanza kwa hatua hii kuifikia hapa.
Alafu pia kuna baadhi ya wasanii wamejitoa kwenye tuzo, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo?
Sina cha kuzungumza kwa wale ambao wameshiriki, tupongezane, yeah, na tushirikiane.
Na pia kwenye kategori yako una asilimia ngapi unahisi ya kuchukua tuzo?
Kila mtu ambaye yuko kwenye category ni mshindi, japokuwa atatajwa mshindi mmoja. Kuhusu asilimia siwezi kusema na asilimia ngapi, lakini mimi nimefurahi kuwepo hapa kuangalia tu kuona jinsi inavyoenda na nini na watu watakaofanya vitu vyao humo ndani. Yes.
Okay.
Nandy, mapokezi ya Siwezi yamekuwa makubwa sana.
Yeah.
Chochote kwa mashabiki zako?
Nishukuru sana, nashukuru sana sana kwa mapokezi. Najua tunaimbia mtaa na mtaa unakubali.
Yeah.
Najua watu wengi wanapitia vitu vingi sana. Si kama vioo vya jamii tupo kwa ajili ya kugusa hisia za watu tofauti tofauti, na tumefanikiwa kugusa hisia, enjoy muziki mzuri.
Kiki zimekuwa nyingi sana sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava.
Nini?
Kiki zimekuwa nyingi sana kwenye game ya Bongo Flava.
Kiki, eh?
Unahisi inasaidia?
Kila mtu ana nini niseme inaitwa njia yake ya kufanya kitu chake. Mwingine anaweza akadefine ni kiki, mwingine anaweza akadefine ni kawaida, umeelewa? Lakini mimi naona tu ni part of promotion. Kama inamsaidia mtu afanye tu.
Katika maisha yako ya mahusiano, kile ambacho umekiimba kwenye Siwezi, umesha kupitia pengine
Yeah. Kupitia kilichopo kwenye series.
Yes.
Hapana, sijapitia mahusiano kuumizana, kuwa lonely, nimepitia kipindi hicho.
Motivation.
Lakini kwa jinsi nilivyo act kwenye video siku ya, mnajua watu wengi wanapitia kujinyonga, wengine wanachoma wapenzi wao moto na nini, sijai kufikia kiwango hicho na sidhani kama ni kitu kizuri.
Yeah.
Yeah.
By the way, kwenye hilo swala kujinyonga, ni nini ambacho kilifanya ukafuta ile post ambayo
Sikufuta, ilifutwa na Instagram.
Instagram ilifuta, yes.
Katika video ile sehemu ambayo unajinyonga kama vile imefutwa futwa hivi, ilikuwa ni wazo la nani pengine?
Yeah. Video nzima ni wazo yangu. Mawazo yangu.
Nandy, umeshiriki tuzo nyingi za ndani na nje ya Tanzania. Unadhani katika tuzo zetu za Tanzania kitu gani ambacho tunakikosa hasa?
Yeah. Ndo kwanza tumefika, umeelewa, ndo tunaingia. Ndo katika hata hizo za nje kuna vitu ambavyo pia wanavikosa. Huwezi kuwa mkamilifu kwenye kila kitu, lakini tushukuru tuna tuzo zetu.
Kama msanii wa kike unapokaa kimya kwa muda bila kuachia ngoma katika game, unahisi kuna mapungufu yanakuwepo Nandy akiwa kimya hata kwa miezi miwili mitatu?
Kuwa kimya ina sababu. Sometimes unajipanga kwa ajili ya kufanya kitu bora zaidi. Maana sio kwa sababu eti utoe nyimbo kila saa ndo unakuwa bora, hapana. Sometimes kukaa kimya pia ni kitu kizuri.
Ni kweli pengine msanii fulani anaweza akafanya wasanii wengine kuwa na mawazo au kuwaumiza vichwa wasanii wengine kama ambacho amekizungumza Malkia Karine juzi kwa Zuchu
Amezungumza,
kwamba Zuchu anafanya wasilale
anamfanya nani?
Anafanya wasanii wengine wa kike wasilale.
wasanii. Ni kweli hiyo ipo? Pengine msanii mmoja anaweza kufanya wasanii wengine kuwa na mawazo wasilale kwamba huyu Nandy huyu mbona kama vile moto wake sio wa kawaida.
Sijui. Na sijui, sidhani, hapana. Naamini kila mtu anaridhika na pale ambapo alipo. Yeah.
Na pia baada ya Siwezi tutegemee ngoma nyingine?
Yeah, patient. Tumeingia kwenye mwezi wa Ramadhani, watu wamefunga, wanasali.
Yes.
Yeah, tumtukuze Mungu kidogo.
EP au album inakuja lini?
Tujiandae, vitu vizuri vinakuja.
Tulitegemea tuone wawili hapa leo kwenye red carpet na Billnass.
Sababu alishakuwa halali?
Na sio kila mahali tunaenda pamoja.
Mara nyingi red carpet wanakuwa wawili mzee.
Hii ni red carpet ya tuzo. Inahusu msanii Nandy. Yeah, yuko kwenye tuzo ndio maana nimefika hapa.
Shemela anakuja kumsupport Nandy, yuko kwenye tuzo.
Ana support kwa njia tofauti tofauti.
Lakini hali gani ambayo unapitia, pengine wewe upo kwenye category hapo, Nenga naye ni mwanamuziki hayupo kwenye category hii inakuwa?
Kila kitu kina muda. He's okay, I'm okay. Na yuko proud mke wake yuko kwenye category.
Tunaweza tukaona
No, sijaivaa, niko katika theme tofauti kidogo.
Kwa pete ina majira.
So ina majira. Ningeivaa ningeweza hata kuipoteza kwa sababu nimevaa gloves juu, so heshima. Kwa nimeihifadhi.
Naona ilipotea kwanza.
Haya.
Ah, bye.
La mwisho ile hapa.
Okay, thank you.
La mwisho.
Ya mwisho.
Nandy, wewe ni rafiki wa karibu sana wa Harmonize. Na sasa hivi Harmonize bwana yupo katika shida moja, anasumbuliwa na mapenzi. Ukiwa kama rafiki wa karibu wa Harmonize, najua nyinyi ni wana. Kuna chochote cha kumshauri pale katika mahusiano yake? Chochote.
Mapenzi yanashauriwi. Nawatakia kila la heri. Sijui mapenzi yanashauriwi. Yeah.
Thank you.
Asante.